Na waziri ni kuagize, si kwa wakuu wa mikoa tu, lakini wote watakaoteuliwa, kwa sababu nimesema hapa tumefanya review ya makundi yote, wakuu wa wilaya, madedi, marasi, wote. Kwa hiyo wote tutegemee kuna mabadiliko huko. Kwa hiyo kila wale watakaoingia wafanyiwe mafunzo ya aina watakaofanyiwa wakuu wa mikoa, kila ngazi kwa aina yake ya mafunzo, ili tukumbushane na mtu asiwe na sababu ya kusema sikujua hilo, sikulifahamu hilo. Kwa hiyo nikukumbushe Mheshimiwa Waziri umuhimu wa mafunzo kwa watu wako hawa, hata kama utafanya zono, kwa sababu kuwakusanya wote pahali pamoja kwa siku 4-5, huko nyuma kutakuwa hakuna watu. Lakini kama utakwenda kufanya zono, zoni hii wakimaliza zoni nyingine, wakimaliza zoni nyingine, lakini wote wapate mafunzo na tuepuke vile visingizio. Jambo jingine nataka niwakumbushe, na pengine kwenye mafunzo yenu huko mtaambiwa maana ya kazi iendelee. Maana tunaitikia tu kazi iendelee, lakini inaendelea vipi, kwa viwango gani, kwa spidi gani, hatujiulizi wala hatubodha. Tunaitikia tu kazi iendelee. Sasa hii kazi iendelee kwa viwango vyake, nadhani hiyo nayo itakwenda kuelezewa huko. Na waziri ni kuagize, si kwa wakuu wa mikoa tu, lakini wote watakaoteuliwa, kwa sababu nimesema hapa tumefanya review ya makundi yote, wakuu wa wilaya, madedi, marasi, wote. Kwa hiyo wote tutegemee kuna mabadiliko huko. Kwa hiyo kila wale watakaoingia wafanyiwe mafunzo ya aina watakaofanyiwa wakuu wa mikoa, kila ngazi kwa aina yake ya mafunzo, ili tukumbushane na mtu asiwe na sababu ya kusema sikujua hilo, sikulifahamu hilo. Kwa hiyo nikukumbushe Mheshimiwa Waziri umuhimu wa mafunzo kwa watu wako hawa, hata kama utafanya zono, kwa sababu kuwakusanya wote pahali pamoja kwa siku 4-5, huko nyuma kutakuwa hakuna watu. Lakini kama utakwenda kufanya zono, zoni hii wakimaliza zoni nyingine, wakimaliza zoni nyingine, lakini wote wapate mafunzo na tuepuke vile visingizio. Jambo jingine nataka niwakumbushe, na pengine kwenye mafunzo yenu huko mtaambiwa maana ya kazi iendelee. Maana tunaitikia tu kazi iendelee, lakini inaendelea vipi, kwa viwango gani, kwa spidi gani, hatujiulizi wala hatubodha. Tunaitikia tu kazi iendelee. Sasa hii kazi iendelee kwa viwango vyake, nadhani hiyo nayo itakwenda kuelezewa huko.